Man kana yuridu al-ajila, Suratu Isra, Man kana yuridu al-ajila, atakayefanya amali yoyote, iwe swala, iwe zaka, iwe hija, iwe amali yoyote, lakini anaifanya amali hiyo yuridu al-ajila, anataka malipo yake hapa hapa duniani. Anafanya jambo la kheri, lakini madhumuni yake anataka alipwe hapa duniani. Allah anaahidi, ajalna lahu fiha, tutamlipa malipo yake katika dunia, lakini maana shagu, kwa kile kiwango ambacho tunataka sisi, tena liman nuridu, kwa yule ambaye tutamtaka, tutamlipa hapa duniani. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha aliyefanya hizo amali njema kwa ajili ya dunia, tutaufanya moto wa jahannam yasilaha, atauingia madhmunan madhura, ataingia madhmuman madhura. Watu wote we si ulikuwa unaswali? Naam. We si ulikuwa umekwenda hija? Ndio. Wewe si ulikuwa umechimbisha kisima? Ehe. Lakini kisima alikuwa anakiandaa kwa ajili ya 2025. Amekwenda hija ili Waislamu wasimuone mtu mtatizo sana huyu, pesa kashapata, hajenda kuhiji, anataka likianza kuitwa jina lake litanguliwe na Alhaj Alhohoho, Yapatikane majina hayo kwanza, lukuki, alafu ndio lije jina lake mwenyewe. Hapo mtu anajiona mnene kama puto. Umefahamu? Wayuriduna an yuhmadu bima lam yafalu, kuna watu hupenda kusifiwa kwa jambo ambalo hawakulifanya, lakini ukimsifu ananenepa. Aka we kama unasifiwa jambo hujafanya alafu unafurahi, huoni unajejewa, we mwenyewe huoni haya? Hujatuletea chochote mtoto wetu ndani ya nyumba yetu, alafu tunasema mtoto wetu nakupenda we, mtoto mwema sana, unatujali kila mwisho wa mwezi unatuangalia wazazi wako, unacheka, asanteni wazee wangu, lakini hujapatapo kupeleka hata kilo moja ya sembe. Haya faida yake ni? Tumefahamiana? Kwa hivyo kuna watu wana tabia hizo. Waman arada al-akhira, na mwenye kufanya amali kwa kuwa anaitaka akhira ya pepo, wasaa laha sa'yaha, na akafanya kila linalofanywa kwa ajili ya kuitaka pepo, wa huwa mu'minun, ili hali huyo mtu ana sifa ya imani, faulaika kana sa'yuhum mashkura, watu hao mwendo wao huo bora utalipwa mbele za Allah. Jiulize, ninasoma ninataka nini? Jiulize, ninaswali ninataka nini? Jiulize, ninafunga ninataka nini? Jiulize, ninaacha zina kwa kutaka nini? Jiulize wewe mwenyewe. Usifanye amali yoyote kabla hujajiuliza kwa nini unaswali, kwa nini unasoma, kwa nini unafunga, kwa nini unatoa sadaka. Ukijiuliza kwamba ninafanya hivi nataka pepo, maana yake utazidisha bidii, kwa sababu utaiona swala yako na thamani ya pepo bado ingali mashariki na magharibi. Funga yako ukiangalia pepo bado utaona mashariki na magharibi. Utazidi kufanya juhudi katika kutaka radhi za Mola wako. Waislamu, tujiulize kabla hatujafanya lolote, tunataka nini?